Father, in the mighty name of Jesus, we glorify your name, my Lord. We glorify your name, my Lord. We glorify your name. We glorify your name, my Father. We glorify your name, my Lord. Wow, we glorify your name, my Father. We glorify your name. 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 We glorify your name, my Lord. We glorify your name, my Lord. We glorify my name, Lord. We glorify your name. We glorify your name. We glorify your name. We glorify your name, my Lord. We glorify your name, my Lord. We glorify your name, my Father. Thank you for this another opportunity. Thank you for this hour. Thank you, my Lord, for this season. Thank you, my Lord. Thank you, my Lord. Thank you, my Lord. Father, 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 you are the specialist of impossibility. You are the specialist of impossibility, my Lord. You are a specialist of impossibility. You are a specialist of impossibility. You are the specialist of impossibility. You are the specialist of impossibility. Today is your day. Today is your day. Wherever you are, you just stand up. Stand up. Today is your day. Today is your day. Our God is a specialist of impossibilities. Simama hapo ulipo. Nasikia verse hii from the Bible. Nasikia neno hili kutoka kwenye Biblia. Mpaka nitakapokuwa namaliza kutamka hii verse, huu mstari. The Spirit of the Lord, Roho ya Mungu itawapika hao watu, itawagusa hao watu. Pataenda kugeuka humu kuwa reba. Wakati natamka hii scripture, huu mstari, some will be crying, wengine watalia sana, na wengine watakuwa wanasikia hari ya kataya, wengine watakuwa wanasikia hari, yani kuna reaction ambayo itatokea. Nyosha mkono wako juu wa kushoto. Na wengine watakuwa wanasikia hali ya kutapika sana. Lord Jesus, imeandikwa kilio, kilio cha mwenye haki ni usiku. Imeandikwa kilio cha mwenye haki ni usiku. Father, you command me today. Umenicommand today kusema statement hii from your Bible ya kwamba kilio cha mwenye haki ni usiku. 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 Kuna watu Mungu anawahamisha kutoka usiku. Kuna watu Mungu anawahamisha kutoka usiku. Kilio cha mwenye haki ni usiku. Kuna watu Mungu anawahamisha kutoka usiku. Kilio cha mwenye haki ni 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 usiku. Lakini furaha yake ni asubuhi. I see you a new morning. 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 Kilio cha mwenye haki ni usiku. Kilio cha mwenye haki ni usiku. Kilio cha mwenye haki ni usiku. Wherever you are watching me live, Wherever you're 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 watching me live, maybe you see yourself ya kwamba sasa hivi it is your night hour. What you passing taratia, unachokipitia sasa kinakuonesha it is your night. Unachopitia sasa kinakuonesha it is your night. But I'm here today to change your time season, to change your time, to change your time, to change your hour, to change your hour. I'm here to change your hour. I'm here to change your hour in the mighty name of Jesus. Kilio cha mwenye haki ni usiku. I'm repeating again. Kilio cha mwenye haki ni usiku. Narudia tena, kilio cha mwenye haki ni usiku. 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 Kuna vitu ambavyo ni haki yako. Kuna vitu ambavyo ni haki yako. You deserve to achieve. You deserve to go. You deserve to possess. You deserve to go. You deserve to go. You deserve to go. You deserve to go. You deserve to possess. You deserve to possess. You deserve to possess. Listen to me. You deserve to sign that contract. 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 Unastahili kusaini huo mkataba. Unastahili kusaini huo mkataba. Unastahili kusaini huo mkataba. Unastahili kusaini huo mkataba. Lakini umewekwa kwenye night hours. Umewekwa kwenye night hours. Umewekwa kwenye night hours. Umewekwa kwenye night hours. Under the voice of authority. Under the voice of authority. Kila aliyewekwa kwenye night hours anatakiwa saini mkataba. What the kind of the contract? What is the kind of the contract? Ni contract ya namna gani? Ni contract ya namna gani? I'm here, I'm here, I'm here to uplift you. I'm here to uplift your life. Lazima usaini huo mkataba na kutoa usiku. Kilio cha mwenye haki ni usiku. Furaha yake yaja asubuhi. Furaha yako yaja asubuhi. I see your morning. I see your morning. I see your morning. I see your morning. We are coming to the church to receive our answers. We are coming to the church to receive our breakthrough. We are coming to the church to Rabataya Mandarabata. We are coming to the church in order God to change our life. We are coming to worship Him. We are coming to worship Him. We cannot worship Him under the devil influence. Ratara Basataya. Where is your morning? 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 Iko wapi asubuhi yako? Iko wapi asubuhi yako? Iko wapi asubuhi yako? Mungu ananiambia kuna mtu umekaa kwenye one position more than 5 years. Unatafuta mwaka wa 10. Uko kwenye one level kazini. Uko kwenye one level kazini. Uko kwenye kiwango kimoja iko kazini. Haujapandishwa daraja. Hakuna kilichopandishwa kwenye maisha yako. Hakuna kilichobadilika kwenye maisha yako. But I'm here today, I'm here today. I'm here today, I'm here today. Niko hapa today, niko hapa today. Arataya masataya. Huo ni usiku wako. Huo ni usiku wako. Huo ni usiku wako. Huo ni usiku wako. I'm here to change. I'm here to change. Kilio cha mwenye haki ni usiku. Kilio cha mwenye haki ni usiku. Lakini furaha yake inakuja asubuhi. Oh, Mungu anayatofautisha majira. Mungu ana majira ya mchana, ana majira ya usiku. Na katika majira ya usiku huwaga anabadilika, anaenda mapambazukoni. Baada ya mapambazuko watu wanaingia asubuhi. Sijui ni kipi kimeamrishwa, ndio maana kila siku kwako ni usiku. Sijui ni kipi kilichoamrishwa, ndio maana kila siku kwako ni usiku. Lakini nasimama katika nafasi yangu, ninasimama katika nafasi yangu, ninasimama katika nafasi yangu, katika nafasi ya wito niliyoitiwa wa kutengeneza barabara mahali ambako barabara hazipo. Where is your way? Where is your way? Iko wapi barabara yako?
Wamekuzuia kwenye hiyo barabara. That's why you are crying every day. Ndio maana unalia kila siku. Ndio maana unalia kila siku. Ndio maana unalia kila siku. I clean your stomach. Nasafisha matumbo. Nasafisha matumbo. Kila tumbo la mwanamke hapa lililowekwa usiku, kila tumbo la mwanamke hapa lililofungiwa usiku, kila tumbo la mwanamke hapa ninaita matumbo yanayotakiwa yabebe asubuhi kwa kupitisha watoto mapacha, watoto mapacha, watoto mapacha, watoto mapacha, watoto mapacha. Naita mapacha, naita mapacha, naita mapacha, naita mapacha, naita mapacha, naita mapacha, naita mapacha. Where is your morning? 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 Where is your morning, my daughter? Where is your morning? Where is your morning? Where is your morning? Where is your morning? Naposema furaha yake inakuja asubuhi, ni pale Mungu anaposhughulika, ni pale Mungu anaposhughulika, ni pale Mungu. Peleka mbele, peleka mbele. Ni pale Mungu. We are coming to the church kupata judgment ya Mungu. Usiku amekujaji wao, asubuhi ni zamu ya Mungu kujaji. Usiku amekujaji wao, asubuhi ni wakati wa Mungu kujaji. Usiku amekujaji wao, asubuhi ni wakati wa Mungu kujaji. Usiku amekujaji wao, asubuhi ni wakati wa Mungu kujaji. Usiku amekujaji wao, asubuhi ni wakati wa Mungu kujaji. Receive your babies. Wao asubuhi wamekujaji, asubuhi wamekujaji, asubuhi wamekujaji. Wasaidia. Kilio cha mwenye haki ni usiku. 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 Kilio cha mwenye haki. Naposema kilio cha mwenye haki ni usiku, the point in your life you are crying a lot. Kuna mahali kwenye maisha yako you are crying. Mungu ananiambia kuna watu usiku wanateseka. Migongo yao imefanyika kuwa vigoda. Migongo imefanyika kuwa vigoda. Ukifika usiku kwako ni mateso. Ikifika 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 usiku kwako ni mateso. Wanakuliza nyakati ya usiku. Asubuhi yako wanaizima furaha yako. Kila aliyenyimwa furaha yake asubuhi, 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 nafungua hizo furaha, nafungua hizo furaha, nafungua hizo furaha. Kuna mtu mmoja anapitia hali ngumu sana ofisini kwako. Sikia neno la Bwana. Asubuhi yako ni leo. Hata kama wataondoa majina yote, la kwako halitaondolewa. Hata kama wataondoa majina yote, naposema hata kama wataondoa majina yote, la kwako halitaondolewa. Under the influence of the voice of authority, I clean your name. Nasafisha jina lako. Nasafisha jina lako. Nasafisha jina lako. Nasafisha jina lako. I clean your name. Sema amen. I clean your name. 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 Nasafisha jina lako. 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 Listen to me. Wanaokutesa ukae usiku wameshikilia jina lako. Wanaokutesa usiku wameshikilia jina lako. Wameshikilia majina ya kwenu. Hao wanaokutesa usiku wamehold your name, wamehold your name. Na mtu akishikilia jina lako anakuwa na sauti kinyume na wewe.
Lakini right now ninaenda kuomba na wewe ili popote palipo na sauti iliyoshikilia jina lako, hiyo sauti nyamazishwe sasa. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nani aliyeshikilia jina langu? Nani aliyeshikilia jina langu? Ni wapi limewekwa? Ni wapi limeachwa? Where is my name? Where is my name? Sema ni wapi jina langu limeshikiliwa? Ni wapi jina langu limeshikiliwa? Ni wapi jina langu limeshikiliwa? Ni wapi wakati wa usiku wameshikilia jina langu? Ni wapi wakati wa usiku wameshikilia jina langu? Ni wapi wakati wa usiku wameshikilia jina langu? Sema huko usiku walikoshikilia jina langu, sema ni wapi? Akisha unatamka. When it is your time, it is your time. When it is your time, it is your time. When it is your hour, it is your hour. When it is your hour, it is your hour. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Ni wapi wamehold wameshikilia jina langu? Ni wapi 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 wameshikilia jina langu? Sema nyakati ya usiku. Ni wapi wameshikilia jina langu? Nyakati za usiku. Ni wapi wameshikilia jina langu? Ni wapi wameshikilia jina langu? Majira ya usiku. Ni wapi wameshikilia jina langu? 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 Sema nasimama leo mbele ya uso wa Bwana, mahali palipoharibika, mahali palipobomoka, jina langu, jina langu, jina langu, popote lilikoshikiliwa, popote lilikoshikiliwa, hiyo roho iliyoshikilia jina langu, hiyo roho iliyokamata jina langu, leo itoke, leo itoke, leo itoke, leo itoke, leo itoke, leo itoke, leo itoke. Sema ni wapi umeshikilia jina langu? Sema ni wapi umeshikilia jina langu? Sema nyakati ya usiku wameshikilia jina langu. Ni wapi nakolipa deni kwa njia ya jina? Ni wapi nakolipa deni kwa njia ya jina? Ni wapi nakolipa deni kwa njia ya jina? Ni wapi nakolipa deni? Ni wapi napolipa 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 deni? Ni wapi nakolipa deni kwa njia ya jina? Ni wapi nakolipa deni kwa njia ya jina? Sema kila usiku waliokamata jina langu, ule usiku waliosikilia jina langu, wakakamata maisha yangu, wakakamata maisha yangu, leo waachie jina, waachie kustawi kwangu, waachie kwenda kwangu, waachie kukimbia kwangu, waachie jina langu kwa damu ya Yesu. Watu wapi wameshikilia jina lako? Nyosha tu mkono wako kule. Nataka mkono wako wa kulia sasa. Nyosha mkono wako wa kulia. Close your two eyes. Jina ni maisha. Jina linamwakilisha mtu. Kipi walichokifanya usiku? Kipi walichokifanya usiku? Kipi walichokitengeneza usiku? Kipi walichokifanya usiku? Kipi walichokitengeneza usiku? Nyosha tu mkono wako wa kulia juu na nguvu za Mungu zinakugusa hapo ulipo. Hakuna teso ambalo hakuna spirit nyuma yake. Hakuna teso ambalo hakuna spirit nyuma yake. Nyosha tu huo mkono. Nyosha tu huo mkono. Nyosha tu huo mkono. Nyosha tu huo mkono.
I command right now. Kuna watu juu ya jina lako wameandika mauti. Ndio maana nimekwambia unyoshe huo mkono. Kuna watu juu ya jina lako wameandika mauti. Wameandika mauti. Kuna mauti imeandikwa, kuna mauti imeandikwa. Kwenye huo mkono ulionyosha, utasikia kwenye kiganja kuna washa. Utasikia kwenye kiganja kuna washa. Utasikia kwenye kiganja kuna washa, kuna washa, kuna washa. I want to take out that spirit of death. Mauti iliyoachiliwa kwenye jina. Kuna mauti ambayo waga inaataki jina. Mauti ambayo inaataki jina ni tofauti na mauti ambayo inaataki vitu. Wakiataki jina, maana yake wameataki nafsi yako. Wakiataki jina, maana yake wameataki nafsi yako. Wakiataki jina lako, maana yake wameataki nafsi yako. I command right now. I command, I command, I command, I command, I command. Huo mkono, hukumu inapita kwenye huo mkono wa kulia. Hukumu inapita, huyo nyuma saidio hapo. Hukumu inapita, hukumu inapita. Listen to me, nyosha mkono wako wa kulia juu. Don't speak anything, just be quiet. Kuna hukumu inapita. Nyakati za usiku wanapogusa jina lako, maana yake wamegusa nafsi yako. Wamegusa nafsi yako. Wakigusa nafsi yako, maana yake wamekuwa wameashiria attack ya mauti. Naiita mauti iliyokaa kwenye nafsi. Naiita mauti iliyokaa kwenye nafsi kwa njia ya jina. Kuna mtu jina lako limekuwa attack ofisini. Wameataki jina lako ofisini. Hawataki ukae kwenye hiyo position. Na njia pekee ya kukufyeka ni kukuondoa. Njia pekee ya kukumaliza ni kuachilia mauti. But I command right now, I command right now, I command right now, I command, I command, I command right now, I command right now, I command, I command, I command, I command right now. Ninaamuru hizo roho zilizoko kwenye jina, kwenye nafsi, roho za kwenye jina zilizokaa kwenye nafsi. Hiyo mauti iliyofichwa kwenye jina iliwekwa usiku, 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 iliwekwa usiku. Na kansa ikawekwa, kansa ikawekwa, kansa ikawekwa, kansa ikawekwa. Waliwekewa mauti kwa njia ya kansa. Leo haionekani, lakini kwenye ulimwengu wa roho wameitengeneza hiyo kansa, wameiweka hiyo kansa. I command to go, I command to go, I command to go. Pressure, I command to go. Kisukari, I command to go. In the mighty name of Jesus. I bless you in the mighty name of Jesus. I bless you in the mighty name of Jesus. You are not a loser. Na kubariki katika jina la Yesu. Sit wherever you are. With our spiritual research niloifanya kiroho. Listen to me very careful. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika maneno mengi ambayo Mungu yaweka ndani ya moyo wa mtumishi, mwaga naamini liko neno hata moja tu kwa ajili ya mtu mmoja. Kwa hiyo naamini na utachukua sehemu yako. Nimekuja kutambua kwenye haya maisha asilimia kubwa ni roho ndio zinafanya kazi. Asilimia nyingine ni mwili. Nataka nikuulize labda kwa ufahamu wako ulionao, katika roho na katika mwili, kipi kina asilimia nyingi zaidi? Vitu vingi ni roho, na roho ndiyo ambayo inahusika kuzalisha au kuua. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hajawahi kukosea. Sasa anasema hivi, maisha yetu asilimia kubwa ni roho. Roho Mungu hajawahi kukosea. Ndio maana akaipa priority katika roho. Heshima ya huu mwili nilionao mimi, heshima ya huu urefu au heshima ya ufupi ulionao wewe, au heshima ya mwingine ambaye labda kuna mrefu zaidi, ni ile roho iliyoko ndani. Ndio maana mwili hulala lakini roho hailali. Unanaibisha mpaka hapo? Ndio maana unaweza ukawa uko unakaa Mikocheni, lakini kama roho yako aliyeishikilia yuko Kariakoo, unajikuta kila ukilala unaweweseka, kila ukilala unaweweseka, kwa sababu roho ndiyo yenye heshima katika maisha ya mtu. Ndio maana wenye ufahamu wa kiroho wakitaka kuoa hawaangaliagi miili, wanachokiangalia ni roho ya mtu, kwa sababu roho ikiwa ya ovyo, mwili hauna thamani tena. Ndio maana wenye roho nzuri siku zote nyuso zao hazichakai. Sasa haimaanishi kama sisi wengine ambao tuna umri mdogo alafu nyuso zimechoka ni kwa sababu tu ya majukumu. Sawa, yani kwa sababu tu ya majukumu uso unafanyaje? Una viporo vya usingizi mwingi. Lakini kuna mtu ambaye analala vizuri lakini uso wake una makunyanzi. Kwa sababu gani? If your spirit is not clean, kama roho yako haiko safi, lazima roho ipeleke taarifa katika nini? Mwili. Lakini angalia watu ambao wana roho nzuri wanastawi, miili yao inastawi. Kwa hiyo nataka kusema ni hivi, maisha yetu asilimia kubwa ni katika roho, na vita zetu nyingi ziko katika roho. Mwili ni unashurutishwa tu. Mwili ni simboliki ya uzima au mauti inayotoka katika nini? Roho. Unajua hata pesa ni roho. Okay. Unaona hii nani yangu iko wapi? Nilikuwa naitumia ile nyingine. Okay. So hii si nimeishikilia hii, eh? Sinaitumia mimi hii. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Naitumia? Eh? Eh? Naitumia mimi, si ndio? Unafikiri kwa mimi kuitumia hii, kwa kuishika hivi, kwa kuitumia hii, inabeba nini? Inabeba nini? Eh? My spirit, eh? Mama wangu pale amesema inabeba nini? Eh? Eh? Inabeba nini? Roho. Roho, eh? Nisikilize kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Ukielewa nikikuingiza kwenye maombi naenda kuingiza. Kwa neema ya Mungu, you'll go far away. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi, hili ni taulo. Sawa, ambalo nalitumia, nimelishika. Nikakuuliza, the moment nilipolishika linabeba nini? I want you to understand. Kuna siku nilikuja hapo. Kuja nikakuta mtu anaomba. Anaomba, sasa nikawa najiuliza. Unajua maombi, ukiomba vibaya haujibiwi. Na kelele nyingi sio kujibiwa kwenye maombi. If you find me nikiwa naongea na Mungu na mwajili wangu, hautanikuta nikifoka. Ili anapokuja kufanya cancellation of death, anapokuja kumuondoa shetani kwenye maisha yako, lazima nifanyaje? Lazima nifanyaje? Lazima nifanyaje? Kwa hiyo hata maombi pia yanategemea na situation yako ulionayo. Lakini kitakachotengeneza mazingira hayo pia ni nini? Roho yako. Kwa sababu roho ndio najua unaugua kwa namna gani. Kwa hiyo hata shetani akitaka akuattack, usiombe ipasavyo, anakuja kuattack nini? Roho yako. Ndio maana yule Gehazi nafikiri Elisha akamwambia, roho yangu ilienda pamoja na roho yangu. Kwa hiyo roho pia ina macho ya kuona. Kunachotaka ukielewe ni hivi, roho ina nguvu, na ataki yoyote katika roho ya mtu inategemea na kinga za rohoni za huyo mtu alivyo nazo. Na nimekwambia chochote kinaweza, chochote. Kama nimebeba hii, I'm sure you, lazima ibebe spirit nilionayo ndani. Kwa hiyo kama inabeba spirit nilionayo ndani, I can use this kumwattack devil. Listen to me. I can use this to attack. Kwa sababu ndani yake kuna nini? Roho ina tabia ya kutengeneza association. Roho ina tabia ya kutengeneza kitu kuunganika. Association ni kuunganika, eh? Muunganiko. Roho ina tabia ya kutengeneza nini? Na roho inapotengeneza muunganiko, wanatumia huo muunganiko kutawala. If it is God anapoamua kutengeneza roho yake kutengeneza muunganiko na wewe, maana yake Mungu anakuwa ni mtawala katika roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, maybe na hii towel. Sawa eh? Na hii nini? Towel. Na mimi spirit iliyoko ndani yangu ni spirit ya vita. Sawa eh? Unakuta spirit iliyoko ndani yangu ni spirit iliyobeba breakthrough, upenyo, iliyobeba baraka. Sawa? Labda namuona binti kama huyu. Sawa eh? Na nimeshika nini? Nimeshika nini? Nimeshika nini? Sasa hii naiweka katika mfano wa Mungu. Nimeshika nini? Lakini nataka huyu I experience msimamo. Nataka I experience roho ya ushindi. Kwa sababu nimebeba hii. Na mimi katika agano langu na Mungu, ushindi ni kitu ambacho tumekubaliana kitakuwa ni sehemu ya maisha yangu. Kwa napokutana naye, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nina hiyo spirit, hata nisipozungumza, kwa kumpa tu hii kitu, ninahamisha hii roho inaenda wapi? Inaenda kwake. I want you to understand me well. Labda naona huyu dada hapa, ataki alionayo ni kwa sababu kuna mbuga kwenye roho yake, mbuga ya animal spirit ambazo ni kinyume na Mungu. Once napoweka hivi, something is happening. Saidieni. Pelekeni kule. Kwa hiyo our life, maisha yetu yako chini ya roho. Labda naona aliyekaa hapa anatakiwa apate upenyo kwenye maisha yake, lakini naona kuna roho maybe ya nyoka ambayo imekaa inazuia upenyo. Kwa once kwa kuwa nimeshika hiki, remind you, hii ni towel, lakini kinachobadilisha matumizi yake ni spirit inayotoka wapi? Sasa mfano anayeshika na yeye akiwa hayuko tayari kuwa connected, ataishika hii kama alivyoshika huyu, nothing will happen. Mpelekeni kule. Kuna tujaribu kusema maisha yetu yanatawaliwa na roho. Maybe nimemwona huyu na amevaa shati la blue, alafu katika elimu ufahamu wangu tu, blue siku zote ni sign ya diplomatic. Kwa naona kabisa maisha yake huyu anatakiwa aishi katika high standard.
Lakini kuna kitu kimezuia. Once I put it, something has happened. Labda namuona dada yangu hapa anatakiwa apandishwe position. Sasa I cannot speak, lakini kwa kuwa roho iko hapa, nasema no, lazima niangushe kwenye miguu yake, kwa namhamisha na jina lake linabarikiwa. Our life is under control of spirit. Saidieni. Our life is under control of spirit. Our life is under control of spirit. Nimekwambia if God wants your spirit, akija kukaa kwenye roho yako atataka atawale, lakini hawezi akatawala kama haumpi muda wa kutosha. Sababu kazi ya roho ya Mungu anapoamua kuweka, naweza kama nakajua huyu ni mwana maombi lakini amepungukiwa. Once I touch, ask your neighbor, how do you spend your quality time with God? You know, even miracles hazitakiwi kuanzia unapokuja hapa. Miracles, miujiza, ishara na maajabu, na wewe kutembelewa na Mungu kunatakiwa kuanze ukiwa nyumbani kwako au ukiwa unatoka ofisini kwako. Okay, I can see this man. Naona kabisa huyu anapenda kilichopo ndani yangu. Anapenda kilichopo wapi? Ndani yangu. And I want the spirit iliyoko ndani yangu ikae katika utumishi ulioko ndani yake. What I'll do, I release the mantle. Lakini hiyo mantle naiachiliaje? Lazima pawepo na Lord. All of us, we are calling Jesus as our main savior. Lakini na Yesu naye anasema no, we sought Holy Spirit. Nothing can change. Maisha ya kiroho lazima yajae mapenzi na yule unayetaka kukaa naye kwa muda mrefu. Usiyempenda hauwezi kukaa naye muda mrefu. Unayempenda utaspend time na yeye kwa muda mrefu. Njoo na microphone yako. I want to show you something. Hii si microphone. Hii si? Hii ni made in China, sio? Sio. Si nimeihold. Si nimeihold. Mimi nampa ya kwangu. Kama yuko connected, something will happen. See.
Baba yetu wa mbinguni, yatupasa tushukuru. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe.
Kama nimempa mic na manifestation ikatokea, what I did from today, atakaposimama na kuimba ata experience udhihirisho katika kile ambacho anakiimba. I'm repeating again. Our life, maisha yetu Lazima yawe under control of the Spirit. Lakini it depends. Kama ni roho chafu, maana yake kitakachokutawala ni roho. Kama ni roho safi, kitakachokutawala ni roho. Mwambie jirani yako kuwa kiroho. Mwambie usikue katika matatizo. Kuwa kiroho. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu. Sasa tunapoimba hii nyimbo, wale ambao they want to grow, wale ambao wanataka kuwe kiroho, the Spirit will come upon you. The Spirit will come upon you. I release the Spirit ya kukua kiroho. I release the Spirit. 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 Nimjue Yesu, nijue pendo lake na.
Pendo lake na wokovu wake kamili.
Kuna watu Mungu anaachilia pendo la Kristo, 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 anaachilia pendo la Kristo.
Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Take this.
Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwangu. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Nataka uelewe kitu hiki.
Nataka ni
Kama Mungu wakati anaumba dunia, ukisoma Mwanzo, let me read to you this scripture. I'm finishing right now. Hold this. Mwanzo 1 mstari wa 2. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kama nchi ilikuwa ukiwa, naomba zile foreign currency. I want to show by examples. Zile foreign currency. Nataka hela za kigeni. So huyu anavyonipa hizi hela eh? Sawa. Mfano labda namfuata binti pale. Naona kabisa maisha yake yana ukiwa, lakini Mungu anataka huyu ashike dola. Hii ni dola. Once nikiweka kwenye mikono yake, the Spirit of the Lord inaenda kuondoa ukiwa wote. Kwa hiyo hata kama alikuwa na experience scarcity, baada tu ya kupata hii touch of the grace ya Roho wa Bwana, Kinachofanyika ndani yake, hata kama hajazishika bado hivi physical, lakini ile roho inaondoa ukiwa wa kukosa, inaweka tumaini. Na siku zote muujiza unaletwa na tumaini. Stand up. Hold this. Isichanike sana dola hii 100. Nimeazima hapa. Can you see? Kwa utakuta yoyote aliyeko hapa ambaye Mungu anataka ashike dola, I release the spirit of the Lord. I release the spirit of the Lord. I release the spirit of the Lord. I release it. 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 If you want a foreign currency, iwe ni dola, iwe ni pound, hata Marekani kaandika in God we trust. In God we trust. Yoyote ambaye amejawa na ukiwa kwenye eneo la kushika foreign currency, hela za kigeni, I declare right now, I declare right now, Roho wa Bwana ashuke kwako, ukiwa uondoke, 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 ukiwa uondoke kwenye maisha yako, ukiwa uondoke kwenye maisha yako. La ya giza siku zote ni mcha Mungu ajione hafai. Hiyo ndo raha ya giza. Raha ya giza siku zote ni mcha Mungu kushushwa kwenye raw standards. Na dalili mojawapo ya roho yako kushushwa kwenye kiwango cha chini ni pale ambako unasikia ukiwa, unasikia ukiwa, unasikia ukiwa. Labda you want to get married, lakini walichokiweka wao ni ukiwa. Lakini Mungu kupitia roho anasema si vyema mtu huyu aishi peke yake, aishi peke yake. Kwa hilo neno linaposema si vyema mtu huyu aishi peke yake, maana katika hilo neno la Mungu kuna roho ya kuondoa mtu kuishi peke yake. Kwa hiyo once I speak, nataka ndoa yako mwakani. Once I speak I want your marriage mwakani. Maana yake ile roho iliyoko ndani ya lile neno, ile roho iliyoko ndani ya lile neno linakuja kugusa kidole chako, linakuja kugusa kidole chako. Kwa unashangaa upo kwenye ibada, ile roho inafungua ukiwa kwenye kidole chako. Kunaposema anti marriage, anti marriage, anti marriage go, anti marriage go, anti marriage go. Roho za kutokuolewa ondoka, roho za kutokuolewa ondoka. Darkness, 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 darkness. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Something is happening. Nataka uelewe napomaliza. Wewe ni roho, na roho wa Bwana anataka aweke makao ndani yako. Kuna watu hapa 17 umezuia roho kukutumia kwa sababu ya mazingira unayopita, lakini Mungu ana kazi na wewe. Na mimi nakuita utoke kichakani, nenda kwenye kazi ya Bwana, nenda kwenye kazi ya Bwana, nenda kwenye kazi ya Bwana. Hao watu utashangaa wanapozungumza hivi, kuna ujasiri unalipuka ndani yako, kuna ujasiri unalipuka ndani yako. Kwa hiyo kama roho ya giza ilizuia usisome neno la Mungu, utajikuta unafikicha macho yako. Kama roho ya giza ilikuzuia, wewe umeitwa kwenye kufundisha neno, umeitwa kwenye maandiko, umeitwa kwenye kuongoza watu, you will just find yourself right now. Ratakate, rakatake, rakatake, rakata tiposa. Roho Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Pokea sifa milele, Roho wa Bwana.
Pokea sifa milele.
Pokea sifa milele, Roho wa Bwana.
Roho wa Bwana. Naomba peni na karatasi.
Pokea sifa, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Pokea sifa milele, Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Leo nataka uondoke kwenye nyumba ya Bwana, your spirit ikiwa loaded.
Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana,
Nani ambaye yuko hapa anatamani kusaini contract mpya ya kazi? Just come. I want to teach you by example. Chukua karatasi hapo ulipo na pen. I'm telling you, you'll come to testify. Sasa ambao mjagi na karatasi kanisani na peni. If you need to sign any contract,
Roho wa Bwana,
if you want to sign a contract, I want to teach you by examples.
Roho wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka uamini, when Holy Spirit, when the clean spirit of the Lord inapokuwa within the person, that person ni zaidi ya kiumbe chochote duniani. Our biggest problem, tunachukulia vitu very easy. You know, if you come to me na kunisalimia kikawaida tu hivi, mambo vipi? Na mimi nikasema mambo. But when you come to me na kusema there is something I want from that man of God. Sawa? There is something I want. If there is something I want kutoka kwake, unapomfuata, kwa sababu yeye ili akupe wewe hahitaji akabinuke hivi uso, kwa sababu kama Mungu anamtumia mightily, maana yake anytime, muda wowote, saa yoyote, Mungu anakuwa asham recharge kwa ajili ya kuachilia majibu. Unaenda one on one kwenye ofisi ya mchungaji au ya mtumishi, kitakachoweza kuprovoke your miracle, kitakachoweza kuchochea muujiza wako au majibu unayotaka ni pale ambako unaenda moyo wako ukiwa ushajiandaa with the point of your need na kile ambacho unakihitaji. Be spiritually, you will gain vya kiroho. Uko tayari kusaini mkataba wako? Nakwambia kuna wengine watashindwa kuandika kwenye hiyo karatasi. Hata ukiwa unajipaka makeup, kuwa spiritual. Talk to your God. Unaoga, alafu unasikia ndani yako kuna ukiwa umeingia ndani yako. It means Roho Mtakatifu anataka aweke makao ndani yako. Speak to your God. Our God is not far like the way we think. Mungu wetu hayuko mbali kama tunavyofikiri. Nataka tusaini contract, sio? Hata mimi pia na kampuni za biashara na mikataba nimesaini saini. Ngoja ni saini hapa ifunguke huko ilipo. Amen. Amen. You want to sign something and you want something. Na kuahidi kabla ya tarehe 30 you will come to testify. Nimesema kabla tarehe ngapi? Sasa ili hilo neno lifanye kazi inategemea na roho yako imejiandaa kupokea nini. Nasema hivi, ili hilo neno nilolitamka ili lifanye kazi, it depends. Uko tayari kusaini mkataba? Let us sign right now. 1, 1, 2, 3. Sign. Aya. See what is happening right now. See what is happening. See what is happening right now.
Make sure you sign it. Ushers, wanaoshindwa kusign hakikisheni wana sign. Make sure you sign it. Usimbebe tu, hakikisha na sign. Sign the contract. Sign the contract. Sign the contract. Sign the contract. Are you signing it?
To be trusted internationally.
Sign it. Sign it here. Sign, sign. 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 Sign here. Make sure you sign the contract. Make sure you sign the contract. Sign the contract. Sign. Sign the contract. Sign the new deal. Sign the new position. Sign. Sign. Sign the contract. Sign. Shabashata. The Spirit of the Lord, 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 the Spirit, the Spirit, the Spirit of the Lord, the Spirit, the Spirit of the Lord, the Spirit, the Spirit, the Spirit. You have to sign that contract. You have to sign that deal. You have to sign that contract. You sign that deal. You have to sign that deal. You have to sign. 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 Sign the new contract. Sign the new contract. Write the amount you want. Write the amount you want. Write the amount you want. Write the papa. Rapa papa. Rapa papa. Sign, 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 sign. Ni hati yoyote ya madai unaotaka wakulipe. Sign. Ni roho ya Bwana, roho ya Bwana. I speak the spirit of the Lord. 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 I give you the contract. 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 Pokea huo mkataba. Pokea huo mkataba. Pokea huo mkataba. Enebelia, enebelia. Kila zuio la huo mkataba liondoke sasa. Sign it. Sign it. The good deal. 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 Right amount. Right amount. Andika iko kiwango. The good deal. The good deal. Sign it. Sign, sign it. Sign it. Sign it. Sign it. Sign it. Sign the contract. Sign it. When you come to church, unapokuja kanisani, you are going to meet with God. You are going to meet with the Holy Spirit, with the clean spirit of the Lord. Sign the deal. Write the deal. Sign it. Sign it. Sign the deal. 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 Sign the good deal. Sign the good deal. Sign the good deal. Sign the good deal. Sign. Sign the good deal. Sign the good deal. Sign the good deal. I bless your hand. I bless your hand. Nabariki mikono yako. Naibariki mikono yako. Naibariki mikono yako. Sign the good deal. Naibariki mikono yako. I bless your hand. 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 Listen to me. Mwaka huu Pastor Sunbella alitangaza akasema huu ni mwaka wa kuzaa na kuongezeka. Sasa ukiona haujazaa, jua kuna spirit ndani ya spirit yako ambayo imezuia ufanyaji kazi wa hilo neno. And I speak right now, Kila spirit aliyeko hapa, aliyoko online, ambao mwaka huu lazima azae na kuongezeka, azae na kuongezeka, azae na kuongezeka. Take the touch of the grace, take the touch of the grace, take the touch of the grace, take the touch of the grace. Pokea mguso wa neema. Receive the touch of the grace. Ongezeka, ongezeka, ongezeka. Receive the touch of the grace, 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 receive the touch, receive the touch, receive the touch. River of life, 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 river of life. Receive the touch of the grace. Receive the touch of the grace. Roho wa Mungu akiwepo mahali, nothing kinachoweza, hakuna kinachoweza kikakosa majibu. Bwana Yesu asifiwe. I'm going to pray for you. Stand up wherever you are. My question to you is very simple. My question to you is very simple. Unataka Roho wa Mungu aguse wapi kwako? Praise and worship yote naomba madhabahuni. My question is very simple. Swali langu ni rahisi sana kwako. Unataka Roho wa Mungu aguse wapi? Na hakikisha anapata nafasi ya kupita hapo. Kwa viti visogezwe vizuri. Praise. Tusoke nje hii nyimbo. Msipandikize na nyimbo yoyote. Oh, hallelujah. Ha. Afu meka holy, holy are you Lord. Holy, worthy.
Worthy is your name.
Watu na kazi. Nataka roho ya haraka haraka.
Worthy is the Lamb.
Receive the spirit of speed. Receive the spirit of speed. Mnaposema mwapange watu vizuri, you have to do it very quick.
Amen. Hallelujah. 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 Hallelujah.
When we say he's holy, he's holy, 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 holy. Praise.
Yes, are you Lord God
He's a holy God. He's a holy God. He's a holy. He can do anything. He can do anything. He can do anything.
What is your name?
He can do anything. He can do anything. He's a holy. He can do anything. Touch.
Holy are you, God Almighty. What is your name? What is your name? You are holy. You are holy. You are holy. You are holy. Oh, are you Lord God Almighty, Almighty. What is your name? Oh, what is your name? Amen. Oh, you are holy, you are holy. Almighty. For what is your name? What is your name? You are holy.
Yes, worship him, worship him. Worship him.
Father, you are holy, holy.
Worship him, worship him. Touch.
Are you Lord God mighty?
Touch.
Almighty. Oh, what is your name? What is your name? Oh, you are holy. You are holy, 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 holy.
What you deserve. Pokea cha kwako. Pokea. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it.
You are holy. Are you Lord God Almighty? Are you Lord God Almighty? Oh, what is your name? What is the Lamb? You are holy.
Receive the touch of the grace. He's a holy God. He's a holy God, my daughter. He's a holy God, my son. He's a holy God. He can change anything. He can change anything.